Asante. Asanteni sana, tuketi. Asanteni sana. Your Excellency, Mr. Wang Yong, State Councillor of the People's Republic of China and the Special Envoy of His Excellency President Xi Jinping, President of the People's Republic of China. Na msisikie nikisema State Councillor mufikirie ni yule councillor tunazoea hapa. Huyu ni Deputy Prime Minister bwana, msicheze. Invited guests, wananchi wenzangu, hamjambo. Leo ni siku ya kihistoria na ni siku kila Mkenya pahali popote alipo astahili ajivunie na afurahie taifa lake. Today we celebrate laying one of the key cornerstones to Kenya's transformation to an industrialized, prosperous, middle-income country. Today, we join hands as 45 million people to embark on a new journey that seeks to create new opportunity, new jobs, and greater shared prosperity for our country and for our region. Today is a day that each and every one of us should shed their different cloth, be it of tribe, religion, political affiliation, and say that today, 45 million of us, together with our neighbors, celebrate a milestone in our country's history. I want to take this early opportunity through you, State Councillor, to express my own personal gratitude and the gratitude of the people of the great Republic of Kenya to His Excellency President Xi Jinping and the people of China for the collaborative support that has resulted and culminated in this day and in this celebration. We will have much to say as we start this journey. But mine, most importantly, is that as we celebrate the 54th Madaraka Day, 54 years since Kenya attained the right to determine her future destiny by Kenyans, we also celebrate today a new beginning for our republic. We also embark today on a new chapter in Kenya's history, a history that was first started 122 years ago, when the British, who had colonized this nation, kicked off the train to nowhere, a train that was characterized and was criticized by all those in the British Parliament as a train to nowhere, but a train that ultimately formed the basis of the new nation of Kenya. It was then dubbed the Lunatic Express because it was going nowhere. Today, 122 years later, despite again a lot of criticism, we now celebrate not the Lunatic Express, but the Madaraka Express that will begin to reshape the story of Kenya for the next 100 years. I am proud to be associated with this day. Tutasema mengi tukitembea, kwa sababu leo ni siku ya kwanza, na ningependa kusema machache kwa Wakenya wenzangu. Jameni, ni safari tumeanza, na hakuna safari ambaye haitakuwa na matatizo kidogo kidogo. Na mimi nataka niwaambie hata sisi leo ni siku yetu ya kwanza kuja kusafiri na gari la moshi ambalo tutaipanda leo tukielekea Nairobi. Na wauliza Wakenya, kwa sababu sana sana kupitia runinga na magazeti yetu twajua sana kulalamika, oh, sasa iko hivi, oh. Jameni, leo ni siku ya kwanza, bado kutakuwa na matatizo. Tunaelewana? Mpaka wale ambao wanaanza kazi washike momentum, na ndio tuwasema hii ni soft opening. Tuungane mikono na tusiwe walalamishi. Tunaelewana? Twawasukuma wakati huu tuhakikishe ya kwamba tuanze kwanza gari moja kila siku inatoka Mombasa na gari moja inatoka Nairobi. Waende watatue shida, tuendelee, tuendelee mpaka baada ya miezi kadhaa tuwe sasa na schedule ile ambaye itakuweko. Be patient, my brothers and sisters. Be supportive and help with constructive criticism so that we can improve and ultimately have what we want, which is a world-class working railway. Tunaelewana? Ya pili, kwa sababu lazima tuambiane ukweli Wakenya wenzangu. Ya pili, kuna wale wachache kati yetu ambao hawapendi mema, wanajiona wenyewe ati kuna mtu anafikiria ati ndio Uhuru labda au serikali ionekane vibaya, unaenda unang'oa reli, unaenda unang'oa stima za kushikilia, ati ndio ionekane ya kwamba serikali imeshindwa na kazi. Nataka nikuambie hii reli sio ya Uhuru, hii reli sio ya Ruto, hii reli sio ya serikali. Hii reli imejengwa na pesa ya Wakenya milioni 45. Hii reli ni ya Wakenya.
Na nataka niseme hivi, ndio wakati wale ambao watashikwa wakitenda maovu wajue mapema. Kuna sheria ambaye iko ya kwamba wewe ukiwa mharibifu au mwizi kwa mali ya wananchi au ile tunaita critical infrastructure, hukumu hiyo inaitwa economic sabotage. Economic sabotage ni ile inaitwa capital offense. Yaani ukihukumiwa wewe unaenda kinyonga. Tunaelewana? Wenzangu, mimi ni wa kwanza kukubaliana ya kwamba kama rais, katiba imenipatia nguvu ya kuweka kidole, lakini mimi nimesema na nikaamua ya kwamba siwezi niweke kidole hata wale ambao walihukumiwa kunyongwa, nikaweka kidole nikasema wawache kunyongwa, mtu aende jela maisha, kwa sababu mimi sipendi kusema nimeweka kidole ati mtu anyongwe. Hapana, nikasema watu hata wale ambao wamehukumiwa kunyongwa, nikasema hapana, wasinyongwe, lakini waende jela maisha. Mimi nataka nitangaze leo ya kwamba wale ambao watahukumiwa kwa sababu ya kuharibu mali ya Wakenya, kuharibu haki ya watoto na watoto wa watoto wetu, nasema Mungu nisamehe, lakini hawa ambao watahukumiwa nitaweka kidole wanyongwe. Tumeelewana wenzangu? Mumekubaliana na mimi? Hatuwezi turuhusu watu wachache watuharibie haki na watuharibie mali ya watoto na watoto wetu, si ni hivyo? La mwisho, vile nimesema, tutaendelea kuona matatizo. Hata mimi leo nikitembea kufika hapa, tumeona bado kuna mambo kadhaa ambaye bado yatakikana kufanyika. Hii barabara ya kufika hii stesheni, waziri, lazima itengenezwe ndio wananchi waweze kufika kwa njia sawa. Ya pili, tumesema hii ni gari la moshi la Wakenya, wananchi, sio matajiri, ni wananchi. Tuwataka uhakikishe pia hapa, kwa sababu nimeona hakuna, mjenge stesheni hapa pahali matatu inaweza kuja ifike, ndio mwananchi wa kawaida asiwe anakuja kupanda reli akitembea. Muweke hapa, tunataka stesheni ya matatu ijengwe hapa, ndio wananchi wetu waweze wafike. La mwisho, wenzangu, hii reli tumesema ni ya wananchi na tumejadiliana sana ni kwa njia gani tutahakikisha ya kwamba wananchi wataweza waitumie mali yao, na tunasema ya kwamba container ambaye average container ya mizigo ambaye average zamani ilikuwa kati ya shilingi karibu 100,000 kusafirisha container kutoka Mombasa kwenda Nairobi, isiwe zaidi sasa zile container ambazo zitabebwa na hii reli isipitishe 50,000, iwe nusu.
Na ndio wananchi wajue faida ya reli yao. Tumefanya hesabu pia ya kwamba kutoka Mombasa kwenda Nairobi, watu wakitumia basi ni karibu shilingi 1,200 hivi, si ni kweli? Tumesema ya kwamba mwananchi wa kawaida awe anaweza apande hii reli kutoka Mombasa kwenda Nairobi na asilipishwe zaidi ya shilingi 700. 700 shillings. Kutoka Mombasa kwenda Nairobi iwe ni shilingi isipokuwa zaidi ya shilingi 700. Tumekubaliana? Wale mabuda ambao wanataka kulipa zaidi kwa sababu wanataka kwenda amekaa sijui vile amekaa, hiyo ni yenu, mtafikiria. Lakini mwananchi asilipishwe zaidi ya shilingi 700 kutoka Mombasa kwenda Nairobi. Nikimalizia, I want to once again thank our partners and our friends from the People's Republic of China for this support, for the elevation of our relationship to a comprehensive strategic partnership. We will intensify our relationship with a clear vision of a win-win situation that benefits both China and Kenya, and to assure you that we will continue to be your partners as we seek to enhance the shared prosperity of our two peoples. May God bless each and every one of you. Mungu abariki taifa letu la Kenya. Mungu atupe umoja. Mungu atupe amani. Mungu abariki wananchi watukufu wa taifa letu tukufu la Kenya. Kwa hayo machache na mengi, nasema tuanze safari. Asanteni sana.